Sasso wetu jamani ndo hawa kama mnavyowaona. Wanaendelea vizuri. Sasa hivi ni mchana, nimetoka kuwawekea maji ya baridi na DCP. Wanaendelea vizuri sana. Hapa nimewekea sufuria ya makombo. Ndio maana unaona wanagombania hivi. Nimewekea sufuria ya makombo ya wali. Ndo mwenye nguvu ndo anatamia sufuria. Haya, nimepata wateja wanataka kuku kwa ajili ya sherehe za ubarikio. Mnajua mambo ya komunio ya kwanza nini Katoliki. Wanataka kuku. Sasa mniambie tuuze shilingi ngapi? Kwa sababu wamesema wanataka kuku zaidi ya 20. Sasa nyinyi Kadala timu mnisaidie. Kuku zaidi ya 20 tuwauzie shilingi ngapi kuku mmoja? Sawa? Weka komenti yako hapa chini ili kwamba tuweze kuruka na wateja, sawa? Ya. Wanataka kuku zaidi ya 20. Mimi nimewaambia bei yangu. Nyinyi sasa Kadala timu na nyinyi mniambie. Wanataka kuku zaidi ya 20 kwa ajili ya sherehe. Sasa mimi nyewe mnashauri nini? Niwafanyie shilingi ngapi wafanya biashara wenzangu? Tuambizane. Toka mnanisumbua hapa. Tuambizane wafanya biashara wenzangu, tushauriane. Kama ambavyo mnawaona kuku wako very healthy, wana nguvu. Sawa? Tunawauzia shilingi ngapi ngapi? Wameomba tuwafanyie kwa bei ya jumla kulingana na wao wanahitaji kuku wengi kwa ajili ya kufanikisha sherehe yao. Sasa mniambie tuwauzie shilingi ngapi ndugu zanguni? Mimi nasubiri majibu kutoka kwenu. Nasubiri ushauri kutoka kwenu. Tuambizane. Tuambizane wadau. Tunawauza bei gani? Mimi nasubiri sana ushauri kutoka kwenu na utegemea sana. Nisaidie kucomment hapo chini kwamba bwana hawa tuwauze bei fulani. Sawa ndugu zanguni? Yeah. Simewaona lakini. Haya. Tuambizane sasa. Alafu tupeane majibu. Mimi nawapenda sana. Nilikuwa nawapa tu update kuhusiana na Sasso. Wanaendelea vizuri sana. Wako vizuri sana. Hawana mbambamba, wametulia. Wametulia kabisa. Love you so much.